Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi ni miongoni mwa wazee, lakini nikiangalia sura nyingine ni wazee kuliko mimi. Sawa eh? Kiasi kwamba hata akija hapa kama kakosa kiti mimi nitampa kiti akae, mimi nikae chini. Nina miaka 73. Nasikitika kusema maneno haya, na wewe mkuu wa wilaya naomba unilinde, kwa sababu inawezekana kuna watu yatawakwaza. Mimi nilichaguliwa kuwa mwenyekiti wa baraza la wazee kata ya Mibrani wakati wa COVID. Nikaambiwa, nikachaguliwa, nikaambiwa wewe unakuwa mwenyekiti. Jamani, nitaweza? Nikaambiwa utajua tu bwana. Basi tumekwenda na mimi nawauliza walionichagua wangazi, jamani nianzie wapi? Naambiwa nenda mtaani, waite wananchi, nawaitahitaje? Kwa hiyo naweza nikasema tu kwamba hili baraza la wazee hili, samahani kwa lugha nitakayotumia, kama bosheni fulani ya kudanganya danganya, kwa sababu hata hiyo bima ya wazee inayozungumzia haikuanza kuzungumzwa leo, inazungumzwa tu bima bima bima. Hii bima inatoka wapi? Inatoka miongoni mwenu. Mfike wakati haya majambo muyafanye na wazee wayatambue kwamba taifa linawajali.
Nimeyasikiliza yote ambayo wazee wangu mmeyaeleza. Nianze kwa kuwashukuru kwamba mmepokea vizuri mkutano wetu wa leo na kwamba mmeniamini kwamba tutakuwa pamoja tukishirikiana. Kuna moja hapa nianze nalo, nitachukulia kwa ujumla, nimeona nayo kama saba hivi takriban. Kuna swala moja kwamba je, mabaraza haya yapo kwa dhati? Aliuliza mzee Asmani, na pia ilikuwa limetanguliwa na swali jingine likieleza kwamba likitoa wito kwamba ili limesema na wazee watatu nafikiri, likitoa wito kwamba wazee watumike. Sasa mimi niseme kitu kimoja kwamba kuhusu uwepo wa mabaraza, serikali ilipochukua uamuzi wa kuwa na mabaraza haya ilikuwa na nia ya dhati kabisa, lakini kitu chochote kinapoanza kinaanza kidogo na mwendo wa taratibu, baadaye kinashika kasi. Nilikuwa nikizungumza na mzee Mbonde hapa, akaniambia viongozi waliopo hapa wamekuwepo katika nafasi zao katika mabaraza haya kwa miaka mitatu. Kwa mimi nitoe tu uhakika, mabaraza haya yapo kwa nia ya dhati ya serikali, labda tu kwenye kuanza kutekeleza tuongeze taratibu kupata uzoefu wa jinsi ya kufanya nayo kazi, na kwa kuwa mimi nimekuja na katika malengo yangu moja ni kufanya kazi na wazee, naamini hiyo nia ya dhati itaonekana. Kuna jingine kuhusu misaada kwa wazee, ili tutalipa kipaumbele kwa kadri hali inavyoruhusu. Nchi yetu nchi changa, kila mahali ukienda kila kitu kimebana, kila ukienda huku kimebana. Kwa hiyo tuna maeneo mengi ambayo tunahitaji kuwa tunayawekea nguvu ya fedha kwa kutumia za serikali ambazo bajeti yake siku zote mnajua inabana wazee wangu, lakini kwa kutumia wafadhili. Moja ya maeneo ambayo mimi nahitaji kuzungumza nayo na nishapanga ni makampuni makubwa na wafanyabiashara wakubwa ambao wapo ndani ya wilaya ya Temeke, ili kuona wanaweza wakawa wanatoa ushirikiano kiasi gani katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kwa hivi mlivyonitaarifu kwamba vipo baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikatajika kwa wazee na misaada fulani, mimi nachukua hayo maombi niwepe katika orodha ya mambo ambayo nitakapokuwa nikikutana na wadau wakubwa ninataka niwaelimishe kuhusu kitu kinaitwa corporate social responsibility, kwamba makampuni makubwa yana wajibu baada ya kuvuna ile faida kubwa yarejeshe kitu fulani kwenye jamii. Kwa hiyo nitakapokuwa nikiongea nayo nitawaambia kwamba mnapopanga kurejesha kitu fulani kwenye jamii wakumbukeni pia wazee wetu. Hilo nalo linaendana na jingine lililozungumzwa la mikopo. Na wazee wangu mmeeleza kwamba kuna asilimia ile maarufu inaitwa 10% ya rais wetu Mama Samia. Alisema manispaa inatenga 10% ya pesa zake, alafu 4 inakuwa ni mikopo kwa vijana, 4 kwa kina mama na 2% inakuwa kwa walemavu, na kwamba wazee katika kundi hili hawakutajwa. Lakini mara kwa mara utaangalia tunapozungumza kina mama, huwa wanajaribu kuangalia kina mama ambao labda bado ni vijana, wanashughulika na shughuli za kiuchumi, na kuna ile imani kwamba wazee sasa hivi mihangaiko, Mzee sijui afungue kiwanda cha mbao, aende afungue kiwanda cha kukata miti huko, inakuwa sio rahisi. Kwa hiyo inakuwa kuna kufikiria kwamba pengine wazee watafutiwe kitu tofauti. Wazee watafutiwe kama huduma alizozieleza mganga mkuu hapa wa wilaya za kuwafanya wawe na uzee mwema usiokuwa na mikiki mikiki. Nadhani hiyo ndio ambayo ilikuwa hasa, lakini mimi niseme tu kwamba hili wazo la kwamba wazee wawe na fursa ya mikopo nalo nalipokea na nitalifikisha kwa kunakostahili. Jingine lilizungumzwa kuhusu kuna mambo ya maendeleo katika eneo letu. Limetajwa swala la usafiri Mbagala kwa wanafunzi wa shule. Niseme tu kwamba hili tumelipokea, sio jambo ambalo unaweza kupata jibu haraka haraka, kwa sababu kuwaomba matajiri au wafanyabiashara watoe kipaumbele hicho inaweza kuwa ina ugumu wake, lakini ngoja tuichukue kama tatizo. Na moja ya vitu ambavyo tunajaribu kufanya kuondoa tatizo hilo ni kwa kadri inavyowezekana kuwa na shule za msingi katika kila kata, lakini tuongeze na za sekondari. Kwa hiyo nitatoa mfano mmoja wa juhudi hizo. Pale Kibonde Maji kuna shule ya msingi pale, tunakwenda kujenga sekondari pale ya gorofa. Watoto wa pale wasiende mbali. Kuna eneo lina watoto wengi sana pale. Kata ya Mbagala kuna shule za msingi 5. Kwa sababu hakuna shule ya sekondari na watoto wetu wanafaulu vizuri sana kwa asilimia zaidi ya 95. Tumeomba serikali itupe kibali maalum, na alikuja naibu waziri mwezi uliopita na ametoa hicho kibali katika eneo la ekari moja tujenge shule ya sekondari kata pale Mbagala, kwa sababu shule 5 za msingi zile kila mtoto anayefaulu inabidi aende mbali aingie kwenye hiyo changamoto ya usafiri. Sasa viwango vya serikali kwa mijini lazima uwe na eka 2.5 ndio uruhusiwe kupewa kibali cha kujenga sekondari, iwe ya serikali au binafsi. Pale sisi tuna ekari moja, tumepewa hicho kibali kutokana na ugumu huo kwamba watoto wasitembee kwenda mbali. Itakuwa shule ya sekondari ya gorofa na tayari fedha za awali zimeshapatikana shilingi bilioni 1 ili lijengwe jengo, na tayari wataalamu wameshapima udongo ukoje. Kwa hiyo mradi utaanza hivi karibuni. Kwa hiyo swala la usafiri, matarajio yetu watoto wawe wanaenda shule za karibu.